Lipo. Waziri wa Sheria na Katiba Dr. Harrison Mwakyembe amewazindua chama cha sheria za baharini, lengo likiwa ni kusaidiana na serikali katika kusimamia sheria na kutafsiri sheria mbalimbali ya masuala ya bahari na kutatua mapungufu ambayo yanaweza kujitokeza. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Akizindua chama hicho jijini Dar es Salaam, Dr. Mwakyembe amesema kumekuwepo na changamoto mbalimbali katika bahari ya Hindi, ikiwemo majangili kuvua samaki bila kulipa ushuru, huku serikali ikiwa inapoteza mapato yake. Hivyo ujio wa chama hicho kutasaidia kwa asilimia kubwa kudhibiti changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza kutokana na upana wa mipaka na ukubwa wa bahari. Dr. Mwakyembe ameahidi kuwa wizara yake itashirikiana kwa karibu na chama hicho hususan wakati wa utungaji wa sheria.
Kutokana na udhaifu tulionao, majangili wengi wanakuja na vyombo vikubwa vya meli, wanavua ndani ya maji yetu bila hata kulipa ushuru kidogo. Tumepata kesi nyingi za bahari yetu kuchafuliwa, wanatoa uchafu nchi zilizoendelea ambazo zina ujuzi na uwezo waweza kudhibiti maeneo yao. Kwa hiyo sehemu ya kutupia uchafu ni maeneo yetu ambayo sisi hatuna udhibiti. Kwa hiyo kuingia kwa chama hiki kuna umuhimu mkubwa kwa taifa letu, kwa sababu hiki chama kitasaidiana na serikali katika kusimamia sheria, kutafsiri sheria.
Chama hicho pia kimetambua mchango mkubwa ambao umetolewa na Jaji Mkuu mstaafu Joseph Warioba.
Chama vile vile kimetoa wanachama wa kwanza wa heshima kwa mzee wetu Joseph Sinde Warioba, ambaye ni jaji mstaafu na vile vile waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, ambaye mchango wake katika sheria ya bahari ni mkubwa sana.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Roberts, Channel 10.